Wenyeviti wa vitongoji mpo? Hebu wasimame bwana. Maana naweza kusema nisiwaone. Simameni bwana. Eh? Hawajaja? Wenyeviti wa vijiji wapo? Ah, simameni.
Au
Na nimesema haya, nasema haya kwa sababu wapo wenyeviti wa vijiji watapeleka salamu kwa wenyeviti wa vitongoji. Narudia kusema ni marufuku eneo lolote linalouzwa, eneo linauzwa shamba, linauzwa nyumba, linauzwa kiwanja, lazima shahidi wa kwanza awe balozi. Na kwa nini nasema hivyo? Nasema kwa sababu ya balozi ndiye anayejua mji ule, nani anayeuza, nani anayenunua, ili nyinyi katika mauzaji yenu na usimamizi wenu, akiwa shahidi wa kwanza yule, itawapeni faida, na balozi atapata asilimia yake kwa ajili ya kuendelea na maisha ya kazi zake za ubalozi. Kuna watu wanakimbia kuomba kukataa ubalozi ni kwa sababu ya kuwa wanabanwa banwa na kunyimwanyimwa haki zao. Mkoa kama Dar es Salaam, balozi ana heshima kubwa sana. Kwa nini huko asiheshimike?
no,
Nyumba ikiuzwa, shahidi wa kwanza awe balozi. Kiwanja kikiuzwa, shahidi wa kwanza awe balozi. Shamba likiuzwa, shahidi wa kwanza awe balozi.
tumeapishwa.
Na kwa sababu nikisema mimi si mkurugenzi wa uchaguzi wa wilaya, au nyinyi mmepinga? Kama mmepinga niambieni. Eh?
Hawapingi hao, hawana siri.
Mmepinga? Simamieni hayo. Nataka hawa mabalozi wangu wapate faida hiyo. Wana kazi kubwa ya kuimarisha chama na wana kazi kubwa ya kusema maneno mazuri ya Chama cha Mapinduzi, na wana kazi kubwa ya kujua wanachama ambao wako CCM na wasiokuwa CCM, na wana kazi kubwa ya kuimarisha uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi ushinde kwa kishindo. Kazi hiyo hawezi kufanya kama hamna asilimia na nyinyi. Haiwezekani wao waumie, nyinyi mnavimba matumbo.
Yaani sio siri, sio siri, tumeapishwa.
Na mwenyekiti wa kitongoji ajue kwamba kuna mtu mwenye chama chake yuko balozi. Kama mimi katibu wa CCM wa wilaya najua yuko balozi, ndio bosi wangu ninapolala pale na kuamka. Wewe baba mwenyekiti wa kijiji na kitongoji unashindwa nini kutambua umuhimu wa mabalozi? Mabalozi simameni.
Uzembe, uzembe hao
Mabalozi oye! Mabalozi safi! Hawa ndio wenye chama hiki.
nilikuwa nawatafuta.
Mwisho wa siku unafika wakati wa uchaguzi mnawakimbilia,
Wameanza,
mnawaona ndio muhimu, lakini leo kuna mavuno na mahitaji, umuhimu wao hauna. Kaeni mabalozi.
yaani hao ndo tunaanzia nao.
Hawa thamani yao sio kubwa, ni ndogo tu. Moja, kumheshimu, kutambua kama yeye ndio kiongozi, lakini la pili, hata kumfikiria. Kuna wakati mtu unaweza ukaenda mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa kijiji, umeokota 100, 200, hata usiseme sana kwamba nimeipata hii. Yule balozi umeishi naye pale nyumbani tu, jirani yako, hata yule akilambalamba naye kuna faida. Lakini umepata 400, 200, umepata 100,000, 200,000, umepata milioni, balozi unamkwepa. Na kuna tabia ya watu kuwakwepa mabalozi.
Wapo.
Akionekana mwenyekiti wa kijiji au mwenyekiti wa kitongoji kakaa hapa, anamwona balozi yule anakuja, yeye anaifanya, ananyanyua simu, anaongea na simu, halo halo halo, anapenya kona, anamkimbia balozi,
Wedama wedama,
kwa sababu anajua huyu ananifuata atakuja kuniomba hela.
kama umeniitia inachukua.